Mtazamaji wa TBC, karibu katika udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti vilivyotufikia hapa. Magazeti tufikia katika ofisi zetu leo Mikocheni. Naanza gazeti la Habari Leo, lenyewe linaandika Zanzibar yapumua deni la TANESCO. Habari hii imeandikwa ukurasa wa pili. Wanazuoni wagongana matumizi ya Kiswahili. Habari nyingine inaandikwa mabadiliko ya katiba ya CCM yaondoa timbwili nafasi ya uraisi. Serikali yawatoa hofu wa Zanzibari. JPM Dr. Shein wakutana kujadili deni la TANESCO. SMZ yaanza kulipa bilioni 10 ili kupunguza deni. UVCCM Kingunge anafunga banda wakati farasi keshatoka. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi waonywa. 52 wajitosa kuwania ubunge bunge la Afrika Mashariki. Majaliwa amwakilisha JPM uzinduzi wa jukwaa la uchumi. Mtanzania wao wameandika Makonda ateka Clouds Media, aingia studio na polisi, maofisa wa idara nyeti wenye silaha nzito, hofu ya tawala, Nape Bashe Lissu Mbowe watoa neno. Habari nyingine inaandika Zanzibar ya ilipa TANESCO bilioni 10. Gazeti la Daily News imeandikwa Zanzibar yaepuka kukatwa kwa umeme. Rais Magufuli kuzindua kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara za juu Ubungo. Gazeti la Mwananchi, Makonda amtega Rais Magufuli, adaiwa kuvamia studio ya Clouds akiwa na askari wenye bunduki. Mbunge wa CCM asema yuko tayari kuwajibishwa lakini hakubaliani na vitendo vya RC huyo. Mbowe kupeleka madaktari wetu Kenya ni kuweka maisha yao rehani. Kompyuta zenye siri za ulinzi wa Trump za ibiwa ni huko nchini Marekani. Tugeuzie basi kurasa hizi za michezo kutoka katika magazeti haya. Habari Leo lenyewe linaandika Mavugo aipa raha Simba, Azam si riziki CAF, Bakayoyo ambadili Pogba Ufaransa. Gazeti la Uhuru limeandika baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika, Lwandamina awataja Tambwe Ngoma, Mavugo asema atema cheche, Simba yatangulia nusu fainali FA Cup, Wenger ang'ara ang'ang'ania Arsenal. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika Simba yatinga nusu fainali kombe la FA, Singida United hatumzui Hans Pluijm kurudi Yanga, Snura Mushi natamani nimrudie Mungu. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika Mavugo aendeleza kiwango, Ngoma aibeba Zanaco Zambia. Gazeti la Daily News upande wa michezo lenyewe linaandika Mavugo aipeleka Simba katika robo fainali ya michuano hiyo ya FA Cup. Gazeti maalum kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Bingwa lenyewe linaandika Yanga yaangukia kwa TP Mazembe, Simba hatari waipiga Madini kimoja ya tinga nusu fainali. Ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa limeandika wamehama Man United yapana nafasi ya tano baada ya siku 184. Mtazamaji wa TBC, na kwa udondozi huo wa magazeti ndio unafikisha mwisho wa udondozi wa magazeti na.